Hi, mimi naitwa Romana kwenye hii movie ya Missing Ingredient. Na mara ya kwanza niliposikia kuhusu Missing Ingredient, cha kwanza kilikuja ni jikoni. Nikasema labda kuna chakula hakijapikwa vizuri, kuna ingredient moja hapo ambayo imekosekana. Lakini baada ya kuendelea kuvaa husika, kuendelea kusoma script, nikaelewa zaidi kuhusu missing ingredient ni nini. Lakini vile vile kwenye movie hii scene ambayo ilikuwa nyepesi sana kwangu ilikuwa ni zile za kulala na kuamka. Aha, sasa kwenye scene ngumu kuna moja hiyo ni ya maombi, natakiwa niombe, walikuwa naambia niombe kilokole, alafu hapo niombe kwa Roho Mtakatifu, si hapo ku combine hizo ingredients zenyewe kupata ile missing ingredient ilikuwa ngumu sana, lakini Mungu aliniwezesha. Katika na scene ambayo nimeipenda sana ni scene ambayo niko sebleni na Recho, alafu Mr. Kenny anakuja ku confess his feelings, na jinsi yani Recho siku zote alikuwa elewi, lakini akaja confess, Kenny akaja confess feelings zake. Nilipenda sana ile scene, ndio nilikuwa sihusiki, lakini niliipenda kwa sababu natamani yawe uhalisia wa maisha ya mabinti wengi huko nje na vijana wengi huko nje. Lakini scene nyingine ambayo nilivutiwa nayo ni scene ya reconciliation ya mimi na Recho baada ya kugombana. Ilikuwa ni moment nzuri ambayo mixed. Mi nataka kukusamee afu sitaki kukusamee afu bado nina hasira, lakini mwisho wa siku ukibeba uhalisia ukawa na rafiki kama huyo ambaye licha ya vitu vyote lakini bado umeweza kurudi pamoja na kumove on. Mimi ilikuwa ni scene nzuri sana kwangu ambayo niliipenda. Yeah, so that's everything about Missing Ingredient. It's very interesting. Stay tuned.